Tunaona kwamba Mungu amekuponya kupitia chumvi na maji, tumbo lililokuwa likikuuma. Watu sasa hivi wanakutazama online, mamilioni ya watu duniani kote, na wengine waliobahatika kuhudhuria katika ibada siku ya leo. Hebu waeleze kidogo japo kwa ufupi changamoto ulikuwa unapitia juu ya tatizo lako. Karibu.
Asante, asante. Mimi kwanza kufika hapa, shida kubwa ilikuwa kwa mtoto wangu, na mtoto alikuwa shuleni huko, kwa sababu mtoto wa form 4 sasa hivi wengine wako kwenye makambi. Mtoto wangu akaanza kupata matatizo huko, na nikampeleka Safina. Safina tukasali hapo kama siku 6, lakini nikaona hamna mabadiliko ya mtoto wangu. Na kuna siku moja ilikuwa Ijumaa, mama mmoja jirani yangu Muislamu aliniambia, embu nenda kasali kwa Baraka. Nikasema Baraka yuko wapi? Wakaniambia yuko Majengo. Akaniambia kuna binti yake naye alikuwa na matatizo kama hayo ambayo amepata mtoto wangu. Na akaniambia ule binti aliye kusali hapo na matatizo yale hayakumrudia, naye alikuwa mtoto wa form 4.
Samahani kidogo, mtu wa Mungu, binti yako alikuwa na matatizo. Watu wangetamani kufahamu alikuwa anapitia tatizo gani?
Binti yangu alikuwa na, kwanza alikuwa hakuwa mgonjwa kabla ya kwenda kwenye makambi. Alikuwa mzima, isipokuwa mikono yalikuwa anapooza. Mara nyingine akiangalia ubao haoni, macho anatoa machozi. Kwa hiyo alikuwa anapata changamoto katika masomo yake.
Ni kwa muda gani amepitia tatizo hilo la mikono kupooza pamoja na akiangalia ubaoni anapata shida ya kuona?
Alipata matatizo hayo kama miezi miwili mitatu, lakini baadaye zaidi akawa anazimia. Sasa walivyoanza testi tu kwenye hayo makambi, yeye amefanya testi 2 tu kati ya testi 8 wenzao wamefanya.
Akawa anazimia, mikono inapooza na macho yanashindwa kutazama vizuri ubaoni.
Sawa.
Ulipofika kwenye madhabahu haya ya kinabii chini ya Nabii Baraka David Ogillo, kipi kilitokea?
Na nilikuja hapa siku ya Jumamosi, na kwa kweli tunamshukuru Mungu, siku hiyo hiyo aliombewa, na baadaye nikamwona nabii akaniambia, uliambiwa umrudishe shuleni lini? Nikamwambia nimeambiwa nimrudishe Jumapili. Akaniambia usimrudishe Jumapili, mrudishe Jumatatu. Basi Jumapili nikamleta siku ile ya sadaka ya ukombozi ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo naye nilimleta Jumatatu nikamrudisha shuleni. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mtoto wangu amekombolewa na yuko shuleni anaendelea na masomo.
Amen, amen, amen. Kwa baada tu ya Jumapili ya ibada ya ukombozi, mtoto akapona na akarudi shuleni.
Naam.
Ndugu mtazamaji unayetufuatilia sasa hivi, kama ulipitwa na ibada ya ukombozi, ilikuwa ni ibada nzuri sana. Watu walikombolewa kuanzia majina, mzaliwa wa kwanza, watu walikombolewa uchumi, walikombolewa afya zao, kama jinsi mtoto wa huyu baba alivyokombolewa. Unaweza ukaingia YouTube sasa hivi popote ulipo, ukaandika Moto Lao au ukaandika Patrick Prophetic Channel, ukaona huduma ya ukombozi iliyo Jumapili kama moja iliyopita nyuma, mbili zilizopita nyuma, ukaona huduma ya ukombozi jinsi watu walivyokombolewa. Kupita kwa ibada si kwamba ukifuatilia hautapona, hapana. Kwa sababu katika uponyaji Mungu hana muda, ni wakati wowote akiamua na kuponya. Amina. Unaweza ukafuatilia alafu ukaona na ukajiambatanisha pamoja na sadaka yako kupitia ibada ile ukapona. Amina. Mungu akakuponya kama jinsi mtoto wa huyu baba alivyoponywa. Baba, tumeona kwenye ishu yako ya tumbo kwamba miaka 17 tumbo linakuuma, na baada ya kuja hapa ukapewa chumvi na maji ukatumia na ukapata angalau uponyaji, ukapata angalau hata kulala. Hebu waeleze watu tumbo lilikuwa lina shida gani na tatizo hilo lilianzaje?
Kwa kweli mimi nimeteseka kwa muda wa miaka 17 tangu mtoto huyo anapozaliwa. Na kwa kweli shida kubwa ni tumbo inawaka moto, mgongo, kiuno.
Mara nyingine hata napata maumivu kwenye moyo. Na tumehangaika, nikienda hospitali napimwa ugonjwa hamna. Mara nyingine naambiwa napewa dawa za maumivu. Lakini nilipomleta mtoto hapa ndiyo njia ya mimi pia kupata uponyaji. Mimi usiku silali. Na naweza nikalala masaa mawili au matatu, mengine yote ni ya mateso. Hata leo usiku wa kuamkia leo mimi nimelala masaa matatu. Ni kwamba nimesema Mungu ni mkuu. Na vitani mwanajeshi haangalii nyuma.
Ndio.
Mimi nasonga mbele kwa Yesu na naamini ataniponya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeanza kupata usingizi hata wa masaa mawili matatu, na naamini Mungu atanishindia.
Ameanza kupata usingizi wa masaa mawili matatu. Anaamini Mungu atafanya nini? Atafanya nini? Naam, hata unayenitazama, yamkini naona tatizo kama la huyu baba na ungetamani ufike mahali hapa. Aidha uko mbali nje ya mkoa wa Arusha au uko nje ya nchi ya Tanzania. Unaweza ukatoa sadaka yako kumwambia Mungu kupitia ushuhuda wa huyu baba Emmanuel Agustino, nami nikapokea uponyaji. Amina, kwa sababu kwa Mungu hakuna mipaka. Watu wanakusikiliza sasa hivi na kukutazama, unawapa ushauri gani juu ya nguvu za Mungu mahali hapa zilizotenda kwa mtoto wako na kwako wewe pia?
Mimi ninachoshauri watu, maisha ni vita.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa maisha ni vita na sisi wote ni watu wa Mungu. Ukiona tatizo usikate tamaa, unasonga mbele. Kwa sababu mimi naye nilikuwa na roho ngumu pamoja na shida zangu. Nilikuwa nahangaika hivyo hivyo, lakini kutokana na kazi ya Mungu, Mungu akikuhitaji kwa saa yoyote au nafasi yoyote, utamsikiliza Mungu naye atakusaidia. Kwa hiyo mimi naomba watu wasiogope, wasikate tamaa. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana, kwa sababu ni vita.
Amen. Amen. Mungu aliyekuponya wewe kupitia nguvu iliyokuwa ndani ya maji na ndani ya chumvi. Kwa sababu huenda ulikuwa unakunywa maji mengi lakini haupati uponyaji. Chumvi, mama akipika chakula anaweka kwenye chakula chumvi, lakini haikukusaidia. Kwa sababu chumvi ya mahali hapa ina nguvu ya Mungu ndani yake. Maji yana nguvu ya Mungu ndani yake. Tena vizuri zaidi ni nguvu za kinabii. Unamwambia nini Mungu jinsi alivyokuponya? Unatamani kumwambia Mungu neno gani?
Mimi sina la zaidi, namwambia Mungu asante. Namshukuru Mungu, namwambia Mungu asante, na ataendelea kunipigania kwa sababu mbele yangu ninaona nashuka mlima ambao nilikuwa na upanda wa mateso kwenye maisha yangu.
Amen. Ubarikiwe sana. Makofi haya hayatesi mbele za Bwana Yesu kwa jinsi alivyofanya.